Tulia, tulia, tulia. Nataka uniambie nani amekutuma unifuatilie?
Brother, mimi sikufuatilii wewe. Mimi niko katika pilika zangu za kila siku.
Wewe dogo, usinifanye mimi mpumbavu. Nimekuona muda mrefu unanifuatilia. Tangia nipo kule kwenye lile chimbo la wale wadada. Naona uko nyuma nyuma tu unanifuatilia kila ninapopita. Unasikia? Mimi mshenzi kuliko unavyofikiria mzee. Mimi mpumbavu niliyechanganyikiwa kuliko unavyodhania. Nataka uniambie nani amekutuma unifuatilie? Sikiliza, mke wangu ndiye aliyekutuma unifuatilie, si ndio? Lydia amekutuma. Unalipwa na Lydia unifuatilie, si ndio?
Sasa mimi mke wako namjua vipi? Mimi na wewe mara ya kwanza kuonana leo. Sasa mke wako nitamjuaje?
Sasa nakutuma na wewe, nenda kamwambie Lydia, mimi nimeshindikana. Sawa? Mimi kiama. Unaelewa? Usinifuatilie kwa nyindo yangu hata hii, hata moja. Ninapopita nafuta. Usinifuatilie hata kidogo dogo, nitakupoteza, nitakumaliza. Mwambie huyo mpumbavu mwenzako aliyekutuma unifuatilia mimi. Sitaki hizo tabia za kishenzi. Nitakuangamiza mzee. Hivi unamjua ni nani alizamisha meli ya Titanic? Mimi ndo niliyezamisha meli ya Titanic, nitakumaliza. Potea. Shamba moja.
Dadako huyo hapa.
Jamani, si aibu hii. Asante sana jirani.
Yo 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 yo, mama yo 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 yo, aye. Maswali mengi minajiuliza, kweli naota ama nasinzia? Yani yaingia akilini, sio rahisi kuaminia. Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yo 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 yo, mama yo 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 yo, aye.
Mpaka sasa Zujat hajulikani alipo. Nimejaribu kumfuatilia sehemu ambazo nilizokuwa na uhakika atakuwepo, lakini sijampata. Na nimejaribu kumfuatilia Martin, huenda kutakuwa na sehemu anajua alipo, lakini ni hola.
Hii inawezekanaje? Mtu anapotea na hakuna hata mtu mmoja anayejua alipo. Haiwezekani Zujat atoke tu out of nowhere asionekane na wewe ushindwe kufanya kazi yako na kugundua kwamba Zujat sasa hivi ameelekea wapi. Na nakumbuka nilikupa kazi nikakwambia ufuatilie kila hatua anayopiga. Sasa inakuwaje leo unaniambia hujui alipo?
Mimi nahisi ni mistake ndogo ndogo, sidhani kama itajirudia.
Kabla siku ya leo kuisha, nahitaji kufahamu Zujat yuko wapi. Na huyu Martin, hebu fuatilie kiundani. Huenda akawa anajua mahali alipo Zujat, akawa anatuzuga tu. Na sambamba na hilo, fanya kazi, piga hatua, zunguka mji, pekua kila sehemu ambayo unaweza ukahisi Zujat anaweza kupatikana. Nahitaji majibu ya uhakika.
Mtu hawezi kapotea tu kirahisi hivyo.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi na atapatikana kwa muda mwafaka.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Kwa vipi sisi?
Oh, safi mdogo wangu. Ya, nimepoa. Unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea maskani hapo.
Bi mkubwa anasemaje nyumbani?
Yaani humo humo ni kuasubiria tu ingia kwenye mfumo. Wabi mkubwa amemfanya nini?
Wewe dogo, mbona miayusho mwanangu wewe? Bi mkubwa imekuwaje tena? Basi nichane mwanangu, nichane wewe. Sister vipi umezingua hivi na hivi? Hapo sio sister. Sema Aisha Chogo, sawa? Wewe Chogo mwanangu umezingua. Mnyama. Na wewe? Nipangilie basi.
Sawa Chogo. Wewe nilikuwa nakuangalia tu itikeli zako. Wabi mkubwa mara unitolee panga, unataka kumkata miguu. Unataka kumkata shingo. Yule si bi mkubwa wako mwanangu.
Dogo. Oa mwanangu dogo, nimekubali mashairi yako, nimeyapenda. Sema nini mdogo wangu? Bi mkubwa anazingua yule. Umeona? Mimi katika harakati zangu niza kumpiga panga yule bi mkubwa kumkata miguu, sio kama anapenda mwanangu. Bi mkubwa ana mchongo wangu hapo hataki kunipa. Umeona? Mfano wewe Kitundu mwanangu. Mimi na mchongo wako nini na mzigo wako afu sitaki kukupota nichukuliaje mwanangu? Si lazima utanikata miguu. Sasa ndio bi mkubwa wako. Bi mkubwa ile eneo kalisukuma mwanangu. Eneo la mzee aloniachia nini kalisukuma lile. Umeona? Alafu katika harakati nini naambia nipe mchongo wangu hataki kwa wewe kuweza. Ndio maana nataka nimkate miguu, wewe mwambie sasa sikia nakutuma. Kamwambia bi mkubwa wako anipe mchongo wangu. Bila hivyo miguu ile naondoka nayo.
Wakata miguu hatuelewani. Mkate. Wewe unajifanya kibabe mule ndani. Sasa tutaoneshana ubabe. Mdogo na Chogo, au sio? Kitundu Chogo. Unataka kumkata miguu bi mkubwa eh? Sasa nataka nikwambie, wewe sio bi mkubwa wako yule.
Ah, umekuwa dogo nini unanijibisha? Sikia, soma namba. Tembea basi.
Mimi nakwambia ukweli.
Mbavu. Wewe unachukuliaje kidogo vipi kidogo jao kimekuwa nini?
Chuga, leo tuwe kwenye serious kidogo. Unajua mimi nataka nijue kama wewe umeathirika kweli ama ni utani tu unamfanyia ndugu yangu Manyakenda. Maana Manyakenda hali halali muda wote ana stress. Tuliweke hili jambo vizuri, ili mradi na yeye aweze kufurahi arudi kama mwanzo. Tu tunakuja chimbo vizuri sana. Tena sasa hivi tunapandisha dau. Niambie ukweli bwana, kama unao au huna.
Mimi ni mwathirika. Alafu pia bwana ni vitu vya kawaida. Ni kama tu malaria, UTI, typhoid. Ni kuzingatia dawa tu. Unajua nini Duli? Huyo Manyakenda ana wenge sana. Tena ana wenge mno. Ndio maana anaishi kwa wasiwasi. Nitazame mimi. Nakunywa dawa kwa wakati. Nakula kwa wakati. Sina stress. Ukinitazama unaweza kugundua mimi ni mwathirika.
Acha utani bwana. Kwa hiyo nataka kusema Manyakenda amewaka. Ila uzuri mimi group O. Shatupate ukimwi.
Alafu nikwambie kitu wewe. Usipende kunizoea zoea. Mimi nikajua umeniita hapa vitu vya maana, jua kali saizi una hela tukamalizane. Unakuja kuniita mimi kuniuliza upuuzi wako. Tena unikome. Nitie mambo ya biashara mimi na wewe tu. Usinitie mimi kuniuliza upuuzi wako. Muona sura ilivyomshuka.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo yoyo, mama yoyo yoyo.
Karibu mume wangu. Pole sana na kazi.
Hayo yangu. Haya kazi. Hivyo mwanamke unanichukuliaje mimi? Wewe unaona unaniweza sana eh? Wewe unachukua kama unaniweza. Mimi unaniwekea kijana kunifuatia mimi, unanichunga mimi. Unanifuatilia mimi.
Kila ninapopita naona mtu yuko nyuma yangu. Ina maana yule jamaa umemweka ili anifuatilie mimi. Wewe utaniweza wewe?
Unajua sikuelewi. Yaani niweke mtu wa kukufuatilia kivipi? Yaani mume wangu nisikilize tu kwa makini. Mimi kama na shida ya kukufuatilia, mimi mwenyewe naweza kukufuatilia vizuri tu. Sijui unanielewa? Yaani haina haja ya mimi kuweka mtu yoyote kukufuatilia. Sasa unaponiambia mimi nimeweka kijana kufuatilia wewe, kijana gani huyo?
Yaani wewe maskini ya Mungu ulivyokosa akili, ulivyokuwa mpumbavu, unamweka na huyo kijana mwenyewe mpumbavu naye hana akili, eti ananifuatilia mimi. Sasa sikiliza. Mwambie huyo mpumbavu mwenzio, mimi nimeshindikana. Mimi kiama. Unaelewa? Asije akasubutu tena kunifuatilia katika maisha yake yote. Lydia, nitakuja kukuchakaza wewe na pamoja na huyo mshenzi mwenzio uliyemweka kunifuatilia katika maisha yangu. Wewe unashindwa kufuatilia mambo ya msingi humu ndani tukajua tunaishi vipi, tuendeleze vipi maisha yetu. Unakaza kunifuatilia mimi mtaani kila ninakopita. Wewe una akili kweli wewe mwanamke? Yaani mimi ni mwanaume, mimi sichungwi. Unaelewa? Mwanaume hachungwi hata siku moja. Mimi naweza nikakupiga tukio ndani ya dakika 12, tukio lililokushinda kulifanya ndani ya miaka 6. Nimemkamata. Nimemfunza leo, nimemwambia akome kunifuatilia. Na wewe mpumbavu mwenzie uliyemtuma, mwambie arudi tena darasani. Unaelewa? Arudi tena darasani, hana mafunzo yoyote ya ufuatiliaji. Na siku nyingine akiendelea kunifuatilia, Lydia, nitakachokuja kumfanya ndiye atajua kwa nini Masai halindi benki na kwa nini supermarket hauzi simenti.
Mume wangu. Yaani inabidi tu nikupeleke kanisani. Maana unakoelekea? Ah, hapana.
Nimezama katika hili dimbwi la ndoa, nimekwama, sioni wa kunisaidia.
Shoga yangu hiki kigauni kizuri hasa kikipata wewe mwenye mshepu wako.
So poa. Sema tu ndio hivyo, hakuna hela Penina. Wateja wenyewe ndo kama unavyowaona. Karibu. Kwani kuna shida gani?
Hivyo mwanamke, unakosa nini kwangu? Kipi sijakugea? Je, huu ndio upendo tumekubaliana mimi na wewe? Je, hiyo thamani ya pete unaiheshimu? Nimekufanyia mangapi mwanamke? Penina, huu ndio upendo tuliokubaliana? Haya ndio malipo yangu. Wangapi wananiheshimu mtaani? Nitaongea nini mimi mtaani? Haya ndio malipo unaonilipa. Na kila siku nilikuwa nakuuliza unatoka wapi? Unaniambia unatoka kwa rafiki yako, mara unatoka kazini. Hii ndio kazi unaoifanya? Sitaki kuamini macho yangu. Inatosha. Kalma itakulipa.
Wewe vipi, mbona unahangaika wewe? Nikufungulie hii wewe vipi? Siwezi kufungulia. Tulia hapo hapo.
Naomba unifungulie mara moja nipumue tu.
Wewe bosi wangu akinikuta hapa.
Naomba unifungulie tu. Yaani najua kuna kitu nakihitaji, mimi nitakupa.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Bosi wangu atanikuta hapa.
Hawezi kuja sasa hivi, nakupa tu haraka haraka. Kufikia kesho sitoliona jua. Ni bora unipe mwisho mwisho kabla sijafa.
Alafu tunafanya chapu hapo. Hamna kupoteza muda hapo, unasikia?
Sawa.
Na kufungulia alafu utulie, unasikia? Ole wako uzingue. Na kuchinja ukinizingua.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia?